A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin iqraran bihi wat tauhida. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Innana nashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma thumma kashafa Allahu bihi al-ghumma fajahada fi Allahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fallahumma ajzihi anna khayra ma jazayta an-nabiyya an ummatihi wa rasula an da'watihi wa risalatihi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa ala man ihtada bihudah wa sanna bisunnatihi ila yawm al-liqa. Amma ba'du, faya hummas al-islam wa hurras al-aqida, ta'alu bina linutawwisa sawiyya fi rawdan al-qur'aniyya. Yaqulu al-mawla subhanahu azza wa jalla بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وبعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Waislamu tumeonelea ni vizuri tukazungumza kwa uchache kabisa nini maana ya toba, lakini pia ni vipi toba humfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni urafiki gani unapatikana ndani ya toba kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kiumbe wake, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa matashi yake akaweka amri ndani ya Qur'ani ambaye ni maneno yake matukufu, akasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli. Ma huwa tauba? Nini maana ya toba? Toba ni kuacha kitu na kukiri kwamba mimi ya Rabbi sikirudii. Wafasiri wengi wa Qur'ani wanasema kaannaka lan tastatia an tuida labana ila dhar'i al-um, ni kama vile huwezi ukarudisha maziwa baada ya kuwa umeyanyonya kwa mama ukayarudishia yakapita tena kwenye chuchu. Ndivyo unavyojing'oa kwenye madhambi, huko kunaitwa ni toba kwa kumwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka toba akaikutanisha na mazingira ya kuingia peponi. Ina maana kama hukufa hapa duniani umepewa umri na Allah, basi jilazimishe utubie kabla hujafa. Lakini kama umekufa bila toba, tayari hapo ni mtihani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu tubieni kwa Mwenyezi Mungu, muahidini Mwenyezi Mungu kwamba hamrudii makosa mliyoteleza mkayatenda. Taubatan nasuha, tena toba yenyewe iye ni kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, hakika Mola wenu. Manake asa ni fi'lu madhi min af'ali almuqaraba, inaonekana tafsiri yake kilugha ya Kiarabu huenda Mola wenu, lakini hapa Mungu akitamka yeye mwenyewe kwa kinywa chake ana maana kwamba hakika Mwenyezi Mungu an yukaffira ankum sayiatikum, atakusameheni madhambi yenu, atakufutieni madhambi yenu. Wayudkhilakum jannatin, na atakuingizeni katika mabustani makubwa ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mabustani hayo chini yake kutapita mito, mito ambayo Mwenyezi Mungu ameisifu katika surati Muhammad, anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min laban lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Sadaqallahu alazim. Mito hii inapatikana ndani ya pepo. Allah anasema mfano wa pepo aliyewaandalia wenye kutubia madhambi yao, wenye kukiri kwamba hawarudii tena, amewaandalia pepo ambayo upana wake ni upana sawa na mbingu na ardhi. Lakini ndani ya hiyo pepo, hiyo mito, fiha anharu min ma'in ghairi asin, kuna maji ambaye yamo ndani ya mito ya peponi, ghairi asin, hayaharibiki. Sio haya ya kwetu hapa duniani, kuna muda unaambiwa haya usiyanywe tena, hayafai. Ukichelewa kuyatumia hata kwenye mtungi wako, ghafla utakuta tayari kumeshakuwa kuna mwani ndani ya mtungi. Lakini Allah anasifu mto wa ndani ya pepo kwa mtu mwenye kutubia, anasema fiha anharu, kuna mito mingi, min ma'in, inayotokana na maji, tena maji yenyewe sifa yake ghairi asin, ambayo hayaharibiki. Wa anhar min laban lam yataghayyar ta'mu, lakini pia kuna mito ya maziwa ambaye hayo maziwa hayaharibiki. Yani hayo maziwa hayaharibiki kusema leo tumeamka bwana, mto wangu hapa peponi umekuwa kama mto ni mtindi, leo umeganda mto mzima. Hapana, mto ambao Mwenyezi Mungu anasema lam yataghayyar ta'mu, hayabadilishi ladha yake. Lakini Allah anasema mto wa tatu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, pia kuna mto wameandaliwa watu watakayetubia madhambi yao kwa Mwenyezi Mungu. Basi kuna mto ambao ni wa pombe. Pombe hii sio hii tunaifahamu hapa duniani, hapana. Na pombe ile inanywewa maalumu tu kwa wale waliojizuia kunywa pombe ya hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema ladhatin lisharibin, sifa ya pombe hiyo ni tamu kwa wale watakayekuwa wanakunywa. Lakini mto wa nne ambaye ni wa mwisho, Mwenyezi Mungu anasema wa anharu min asalin musaffa, lakini pia utakuta kuna mto wa asali iliyo safi. Sio asali zetu hivi sasa hivi utakuta mtu anafanya ghish, anachukua sukari guru anachanganya na vitu vingine, alafu anachukua na nyuki wawili watatu anatupia kwenye chupa, alafu ukimuuliza anasema hii ndani yake kuna hekima yake kuwepo hawa nyuki, tulirina hii asali usiku, kuonyesha kwamba ni kweli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kabisa, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Binadamu anajua hata akijitoa udhuru kwamba anachokifanya si sahihi, na yeye hata akijitoa udhuru anajua fika kabisa udhuru wake haumsaidii chochote. Waislamu, moja ya vitu tulivyovipata ambavyo ni muhimu sana kwa mtu kutubia ni hiki kitendo cha kupata pepo ambaye ndani yake kuna mito hii minne watakayekwenda kustarehe nayo hawa watu ambao watakayekuwa tayari wameruzukiwa na Mwenyezi Mungu pepo. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie katika wao. Lakini ndani ya utaratibu wa kutubia, kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alikuwa anaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Nabii sallallahu alaihi wasallam kana fi dakhili baiti, Mtume alikuwa ndani ya nyumba. Ghafla Sayyiduna Umar alipofika karibu na mlango wa Mtume Muhammad, alikuta kuna kijana ambaye analia pale nje ya mlango. Akaulizwa na Abu Bakar kitu na Sayyiduna Umar, kitu gani kinakuliza? Akasema dhambi, kinachoniliza mimi ni dhambi kubwa. Akaambiwa na Sayyidina Umar, hakuna tatizo, Mwenyezi Mungu ashatangaza kwamba watu watubie, tubia. Akasema dhambi yangu ni kubwa. Sayyidina Umar akaona asibishane naye, akaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati anaingia Sayyidina Umar, moja kwa moja akawa na yeye analia kwa kumuonea huruma yule kijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma yubikika ya Umar, Umar, kitu gani kinakuliza? Akasema, ya Rasulullah, inna fil babi shaban, hakika mlangoni pale kuna kijana. Waqad ahraqa fuadi bibukaihi, Hakika amenikiteketeza kifua changu kwa kulia kwake. Na anasema ana dhambi, lakini nimwambia atubie, lakini anasema dhambi yake ni kubwa. Mtume akasema adkhilhu alayya, hebu muingize hapa kwangu. Yule bwana akaingizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ma yubikika ya shab, kitu gani kinakuliza kijana? Kijana akasema ma yubikini ya Rasulullah huwa dhanbun alladhi janaituhu fil umr, ni dhambi ambayo nimeichuma kwenye umri wangu. Mimi nimekuwa nikisumbuliwa sana na hii dhambi kichwani kwangu, na mimi kila nikiangalia Mwenyezi Mungu hata nisamehe kwa uzito wa dhambi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna Allaha yaghfiru dhunubaka, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako, walau kanat min al-ardhi ila inani samaa, hata kama yanaanzia hapa ardhini mpaka juu ya mbingu, Mungu atakusamehe. Akhbirni an dhanbika, akasema dhambi a'dham, dhambi yangu ni kubwa sana. Mtume akamwambia adhambuka a'dhamun min as-samawati wal ard, dhambi yako itakuwa kubwa kushinda mbingu na ardhi. Kijana akasema dhambi a'dham min as-samawati wal ard, dhambi yangu ni kubwa sana kushinda mbingu na ardhi. Mtume akashangaa akasema adhambuka a'dham min al-kursiyyi, na dhambi yako ni kubwa kushinda kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema dhambi a'dham, dhambi yangu bado ni kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona mbona hili ni tatizo, hajawahi kusikia hata katika masahaba zake wakizungumzia dhambi kubwa. Mtume akamwambia adhambuka a'dhamu amillah, je, dhambi yako ni kubwa kushinda msamaha wa Mwenyezi Mungu? Akasema balillahu a'dhamu wa ajal, hapana, Mwenyezi Mungu yeye ni mkubwa na msamaha wake ni mkubwa na ni mpana, anaweza akamsamehe mtu. Kaambiwa sasa akhbirni an dhambika, nieleze dhambi yako. Kijana akaanza kueleza dhambi huku akipiga kwikwi kwa kulia, anaona hapa hali ni ngumu, lakini imebidi nizungumze. Kilichofuatia kijana akasema ya Rasulullah, ana kuntu rajulan nabashan ma yunayifu ala 7 sinin, mimi nilikuwa ni mtu na tabia ya kufukua makaburi tangu miaka 7 iliyopita. Yani mimi ninasubiri mtu, watu wanamzika, akimaliza kuzikwa basi mimi ninaangalia amezikwa na nguo gani, kama ni sanda nzuri, kama ni sanda au kama ni kitu walichomzikia ni cha thamani, basi kazi yangu mimi ni kwenda kumtoa kufukua, kisha ninachukua kile kitu naenda kukisafisha au nakiosha, naenda kukiuza. Hali yangu imekuwa namna hiyo. Lakini hilo sio tatizo kubwa sana lililonifanya niwe hapa. Tatizo lililotokea ni la juzi, kwamba matat bintu min banati al-ansar, maansar wa Madina walizika binti yao mmoja juzi. Binti huyo baada ya mimi kufukua kwa nia ya kuchukua chochote kama kawaida yangu, fanadhartuha, nikamkuta yule binti baada ya kumuondolea ile sanda, fanadhartuha wa wajadtuha jamilatan, nilimkuta ni msichana mmoja mzuri sana yule aliyekufa. Farajatuha, nikapatwa na ibilisi, basi nikawa nimefanya naye kitendo ambacho hakistahiki, kitendo ambacho hufanya mke na mume. Kwa mazingira hayo, ghafla yule mayiti alipatwa na hali kama ya uhai, akaniuliza kwa swali moja, akaniambia ama tastahi, huoni haya wewe? Yauma yadau Allahu kursiyahu liyahkuma, siku ambayo Mungu atachukua kiti chake alafu atatoa hukumu, wayakhudha dhamban, na atachukua dhambi min adh-dhalimin, kutokana kwa yule aliyedhulumun, wayajzi almadhlum, na kisha atamlipa yule aliyemdhulumu. Huogopi Mwenyezi Mungu wewe? Anasema nilivyoambiwa hivyo nikastuka na nikasimama. Binti yule akamalizia maneno akasema, waqad taraktani uryanan, na umeniacha bila nguo hapa, humuogopi Mwenyezi Mungu wewe? Anasema ya Rasulullah, nilipoambiwa hivyo nilimrudishia katika hali yake, na yeye akarudi katika hali kama vile kalala, nikamrudisha kwenye kaburi.
Tangia kipindi hicho nimeshindwa ni balance namna gani hisia zangu, na kila nikiangalia maiti anafikia kunisemesha mimi mtu niliyekuwa hai, ananirekebisha maiti, badala mimi sasa yeye kilichobaki ni muombee mimi maghfira, yeye ndio ananitolea mawaidha maiti. Sasa kwa mazingira haya ya Rasulullah, mimi nikiona dhambi hii ni kubwa sana, ndio maana ninafikia nasema dhambi yangu ni nzito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama yeye anavyofahamika, innahu la yantiqu anil hawa, mtume hatamki kwa kuropoka tu, kwa kudhani kwamba mimi naona kweli hapa itakuwa kweli una madhambi makubwa sana na Mungu hatakusamehe. Kama vile tulivyo walimu wengi, tulivyokuwa maustadhi wengi. Walimu wengi wanachelea kusema sijui kama kitu hakijui, huwa wanasema hii inaweza ikawa dini haitaki kubahatisha. Imam Maliki radhiyallahu anhu alikuwa ikifikia jambo anaulizwa anasema sijui. Siku moja akaulizwa na wanafunzi wake, hata wewe hujui hili? Akasema aliyetakasika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio anayejua khiana ya macho na mambo yaliyofichikana katika vifua. Basi Mtume Muhammad badala ya yule kijana kumpa fatwa kabla bado hajapata wahi, basi alimwambia tu hili, ngoja kwanza tuangalie Mwenyezi Mungu atahukumu vipi, kwa sababu fatwa yake bado hatujaipata. Kijana yule alivyoondoka akahisi kwamba tayari hata Mtume Muhammad ameshindwa kumfanyia dua kwa Mwenyezi Mungu. Basi kijana akaondoka akaenda jangwani, siku tatu amezimaliza, hakuna kilichoendelea. Lakini baada ya siku ya tatu Jibrilu alayhi salam aliteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Mtume Muhammad akiwa katika maandalizi ya kwenda kuswalisha swala ya Maghrib. Yule kijana alikuwa akilia kule jangwani akisema, ya Rabbi, mimi nimetenda madhambi makubwa, laqad adhnabtu dhanban kabiran falamma dhahibtu ila rasulika, nimefanya dhambi kubwa na nilipokwenda kwa mtume wako, liyashfaa li indaka, ili apate kuniombea msamaha kwako wewe. Falamma samia adhima khati'ati, Mtume Muhammad alivyosikia uzito wa jambo langu, sabbarani, akanisubirisha, akaniambia nisubiri. Idhan alyawm ji'tu ila babika ya Rab, leo nimekuja kwenye mlango wako. Ametumia neno mlango kwa maana yuko mbele ya Mwenyezi Mungu. Alyawma ji'tu ila babik, leo nimekuja kwenye mlango wako. Litashfaa li inda rasulika, ili wewe umjulishe Mtume Muhammad kwamba umenisamehe. Na kama hutanisamehe, wa illa, kama hutanisamehe ya Rabbi, farsili nara minas samaa, na kuomba sasa hivi uuteremshe moto kutoka mbinguni, lituhriqani fi dunyaka, ili upate kuniangamiza mapema hapa duniani kwako hapa, kabla an tuhriqani fi akhiratika, kabla sijafika akhira kwako, alafu nikaja nikaadhibiwa. Nafuu niangamizie hapa, kwa sababu sina sababu ya kuwa mtu mzuri kama nimetenda kitendo mpaka maiti ananitolea waadhi mimi. Sasa hii ni toba ya hali ya juu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akamtuma Jibrilu aende kwa Mtume Muhammad, akamwambia kwamba tuma vijana wawili waende wakamtafute yule bwana yuko sehemu fulani. Mtume akamtuma Sayyiduna Umar na akamtuma na Sayyiduna Ali na wengine wengi. Wafasiri wa kisa hiki wanasema ni Abdurrahman ibn Auf pia alikuwepo. Wakaenda moja kwa moja wakamkuta huyu kijana amechimbia kichwa chake katika mchanga huku akilia. Basi wakambashiria wakamwambia, unaitwa na Mtume Muhammad, hali si mbaya. Faahdharuhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaja naye kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyofika msikitini kwa Mtume wakakuta Mtume anaswalisha swala ya maghrib. Basi na yule kijana akachukua udhu, wakaingia kwenda kuswali. Katika kuswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rakaa ya mwisho, rakaa ya pili alimaliza kusoma suratul Fatiha, kisha akasoma sura ambayo wengi wanaita Suratu Takathur au Alhakumu Takathur. Alivyoisoma hiyo sura, yule kijana ni Mwarabu, anakifahamu vizuri Kiarabu na Qur'ani imeteremshwa kwa Kiarabu, kwa hiyo anajua chote kinachozungumzwa kwenye aya.
Ilivyofika alhakumut takathur, kumewaangamizeni nyinyi utafutaji wa mali kila sehemu, hamjali mnazipata katika misingi ipi. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mmefikia mmezuru makaburi. Kuzuru makaburi hapa tafsiri ya wanachuoni na maana mbili. Kuna kuzuru makaburi mpaka inafikia mmekufa na nyinyi hali ya kuwa mna msimamo wa kuitafuta mali hivyo hivyo. Lakini hata zurtumul maqabir, mpaka imefikia mmeenda makaburini mkawa mnatafuta mali kupitia makaburi yale, kama alivyofanya huyu bwana mdogo. Sasa kitendo hicho alipofikia yeye akajua anayezungumzwa ni yeye. Kilichotokea pale ni alipiga kelele moja tu akasema Allah, akaanguka chini. Alivyoanguka, kwa kawaida mtu atake anguka kwenye swala, nyinyi mnaendelea kuswali, baada ya hapo ndiyo mtamnyanyua. Baada ya kumnyanyua, fawajadu shaba qad mata qadima min az-zaman, walimkuta kijana tayari kishakufa siku nyingi, baada ya kuwa amemhofu Allah kupitia toba aliyokuwa ametubia kule jangwani. Huyu amekwenda vizuri. Kwa sababu gani? Alitubia, na Mwenyezi Mungu anatoa amri tutubie kwake toba ya kweli. Kipindi cha Sayyiduna Umar pia kulitokea bwana mmoja mlevi, na kipindi cha Sayyidina Umar ilikuwa kuna utaratibu, lazima kila mmoja anayekunywa pombe akikamatwa kwa Amirul Mu'minina lazima apigwe fimbo 40, achapwe viboko 40 ili kumweka akili sawa na ajue kwamba pombe imeharamishwa kweli. Sasa kuna mlevi mmoja, na hili tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu anakubali toba kwa mtu wa aina yoyote maadamu ameona tayari katika nafsi yake yeye ni mkweli. Huyu bwana alikamatwa na Sayyidina Umar, na Umar kawaida yake katika utawala wake alikuwa anapenda kutembea katika mitaa, anaangalia. Waarabu wanasema yufattishu an ahwali raiyatihi, alikuwa anakagua hali ya raia wake wanaishije. Akakutana na huyu bwana amebeba chupa ya pombe, akamuita yule bwana. Akafika pale akaambiwa, bwana, hii kitu tumekataza na sio sisi, ni Mungu ndio amekataza, we vipi? Akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, Amirul Mu'minin, hii ndio mara ya mwisho, hutaniona tena nikinywa tembo. Akaambiwa haya. Omar akaichukua ile chupa akaitupa. Kumbe wakati anaitupa yule mlevi anaangalia ilikotupiwa. Omar anaondoka na yeye akarudi akaichukua chupa yake akaendelea na maisha yake. Siku zingine mtaa mwingine akafumwa huyo huyo mtu, akaambiwa nilishawahi kukuonya wewe. Akasema ni kweli Amirul Mu'minina, lakini hii kwa sababu ni mara ya pili ninasema hivi, ukinikuta tena na kinywaji ambacho ni haram, wewe fanya unachokitaka, lakini ninaomba kwa hivi sasa ya Amir al-Mu'minina unisamehe. Amirul Mu'minin akakataa kumsamehe. Basi akaongeza kuna neno akasema, afa anni ya Amir al-Mu'minin afaka Allah, nisamehe mimi nilichokosea na wewe Mungu atakusamehe ulichokuwa unamkosea. Umar alivyogusiwa hivyo aliogopa kwa sababu katajiwa Mungu, akamwacha. Lakini siku zinakwenda na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku ambayo Allah anayageuza kwa watu, leo hivi kesho hivi, akakutana mtaa mwingine. Sasa yule mlevi alikuwa tayari ameshaonja na amemuona Amirul Mu'minina na anajua leo ni siku ambayo sio ya kupona. Alimuomba Mwenyezi Mungu kwa kuleta toba huku ameishika ile pombe mkononi, akasema ya Rabbi la in anjaitani min khizyi amiril mu'minina alyawm, ewe Mola wangu, kama utaninusuru kunusurika na kipigo na matatizo ninayekabiliana nayo hivi punde kwa amiril mu'minina, fahadha ahdun alayya, tambueni kwamba hii ni ahadi kwangu mimi. Anamwambia Mwenyezi Mungu, tambua ya Rabbi, hii ni ahadi ninajiwekea mimi kwako wewe, alla auda fima yughdhibuka abadan, kwamba sitarudi, sitagusa kwa yote ambayo uliokuwa umenikataza ya Rabbi. Umar akasogea akamwambia, njoo hapa, leo nimekukamata. Akakamata ile chupa Umar ili apitishe hukumu ya viboko 40. Baada ya kukamata ile chupa, Kwa utaratibu unatakiwa ili umchape viboko 40 uihakiki kweli ni pombe. Umar akainusa, kunusa pale ndani ya ile chupa, fawajada fiha khallan la khamra, akakuta ndani yake ni siki wala si pombe. Umar akamwambia, uwe unakunywa hivi hivi siki, usiwe unakunywa pombe. Yule bwana naye akashtuka akasema, ni siki. Akaambia, kwani wewe hujui umebeba nini? Naye akaamua kumalizia akasema, ni siki, tutaendelea, ni tutakunywa siki. Akaambiwa hii ni siki na siki ni halali kunywa, usirudie tena. Hawala Allahu al-khamran ila khillin lamma alima min abdihi husna sidqi niyya. Mwenyezi Mungu ameibadilisha pombe akaiweka siki. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu jambo lake akitaka chochote kukisemea kuwa kinakuwa. Sasa Mungu akaibadilisha pombe ikawa ni siki baada ya kuona moyo wa yule kijana ulikuwa siku hiyo anasema kweli. Kwa hiyo ukweli ndio unayepelekea mtu akawa ana tabia njema, na tabia njema inampelekea mtu akitubia anakuwa na toba ya kweli. Waislamu, tulichojifunza hapa ni kwamba tuwe wa kweli wakati tunatubia. Sio leo unatubia, kesho unarudia pale pale, kesho kutwa unatubia, kesho kutwa unarudia pale pale. Ni tatizo, ni tatizo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kila la kheri na atukubalie kwa kila ambalo tunalotubia kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hashindwi, washindwaji wakubwa ni binadamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa rehma zake. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.